Hallelujah.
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 Nakupenda sana.
I love you so much.
My name is Prophet Moses Richards.
Jina langu,
Majina yangu ninaitwa Prophet Moses Richards. Ni msimamizi wa huduma ya kinabii inaitwa Jesus Atmosphere.
I am the seer of Jesus Atmosphere Ministries.
Mimi ni mtoto wa agano wa baba yangu wa kiroho, sijui wewe.
I'm the son of the covenant to my father, Prophet David Richard. I don't know about you.
Hallelujah.
Amen.
Well, kabla hatujaanza kutembea,
Before we begin to move,
Lord Jesus,
Bwana Yesu,
thank you for your grace.
asante kwa sababu ya neema yako.
Thank you for your unending love.
Asante kwa upendo wako usio na kikomo.
Thank you for your mercy.
Asante kwa rehema zako
I love you.
na kupenda
As you want to minister to your people,
vile unavyotaka uhudumu kwa watu wako.
my brothers and sisters,
Kaka zangu na dada zangu,
use me as a vessel.
nitumie kama chombo.
Take your glory.
Chukua utukufu wako.
I am just a man.
Mimi ni binadamu tu.
You are the one that is flowing through your spirit in me.
Wewe ndiye unayetiririka kupitia roho wako ndani yangu.
I give you all the glory.
Nakupa utukufu wote.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Secondly, I would like to honor the grace upon my spiritual father,
Cha pili, ningependa kuheshimu neema iliyo juu ya baba yangu,
the prophet of my life.
nabii wa maisha yangu.
My father, wherever you're watching me from,
Baba yangu, popote ambapo unatazama,
here I am as your son,
mimi niko kama mtoto wako,
obeying your command
nikitii amri yako,
to minister to my brothers and sisters tonight.
kuhudumu kwa kaka zangu na dada zangu usiku wa leo.
I am the product of your grace.
Mimi ni chanzo cha neema yako, zao la neema yako.
So, I am the product of your silent years.
Mimi ni zao la miaka yako ya ukimya.
I am the product of your sacrifices.
Mimi ni zao la dhabihu zako.
I am the boy
Mimi ni yule kijana
from your loins.
kutoka katika viuno vyako.
I love you, my father.
Nakupenda baba yangu.
Thank you for receiving me, raising me, and much more, imparted the grace in me.
Asante kwa kunipokea, kuniinua na zaidi kuambukiza neema ndani yangu.
I love you, sir.
Nakupenda sana mzee, na kuheshimu.
I honor you. You're my father and my prophet, the general of the angelic dimension, East Africa.
Wewe ni baba yangu, nabii wangu, jenerali wa kiwango cha malaika Afrika Mashariki.
I love you, sir.
Nakupenda sana mzee.
Unajua, mara nyingi nikiwa na nimepata muda binafsi wa kumshukuru Mungu kwa kunipa nabii,
You know, many times whenever I have a personal time to thank God for giving me a prophet,
huwa sioni haya kabisa,
I am never ashamed.
wala sitazami niko na nani pembeni,
I never look at who is around me.
kwa sababu nyakati ambazo nilikuwa nimebanwa kwenye kona na kuzimu,
Because the times where hell had my life,
Mungu hajatuma rafiki, alituma nabii.
he did not send a friend, he sent a prophet.
You see,
Unaona?
wapo wanaotembea kwenye mamlaka ya Mungu wengi,
There are many that are walking in the authority of God.
but to me, personal, this is personal now.
Lakini kwa mimi binafsi, sasa hii ni binafsi,
I know one man
namjua mtu mmoja
who is baptized
ambaye amebatizwa
in the divine encyclopedia of the angelic dimensions.
shahada
I love you, my father.
Nakupenda baba yangu,
I love you, Jesus.
nakupenda Yesu.
Awali ya yote, zaidi ya hayo, ninaomba niheshimu neema ya kaka zangu na dada zangu.
I would like to honor the grace upon my brothers and sisters.
Nabii amehudumu, Apostle of God amehudumu.
The prophet has ministered, the apostle of God has ministered.
Napenda kuheshimu neema ya kaka yangu Apostle Emmanuel Beloved,
I would love to honor the grace upon my brother, Apostle Emmanuel Beloved.
my brother Prophet Brighton,
Kaka yangu Prophet Brighton.
my brother Prophet Isaiah,
Kaka yangu Prophet Isaiah.
my brother Apostle of Class, Apostle Brian Richards.
Kaka yangu Mtume Brian Richard.
My sister Prophetess Priska, my brother Apostle Geoffrey, my sister Prophetess Naimana. Let me end there.
Ngoja niishie hapo.
But kwa yeyote ambaye sijamtaja, my brother ambaye mtembeo wake na Mungu unanisaidia cooperate sana rohoni, my brother Apostle Kevin Weber. Ninakumbuka mara ya kwanza nafika Angels of God nilikuwa nina njaa. Unajua unapokuwa
I remember the first time I came to Angels of God, I was very hungry.
unajua mwanzoni unapokuwa ndo una tap, unataka kwenda kina kwenye huduma za kinabii, unakuwa na mbwembwe sana, eh? Unajua unakuwa na kanjaa fulani ambako kako mixed na kiherehere, sio?
Whenever you want to go deep in the prophetic, you have such a hunger.
Ambako ni kazuri kakienda in a positive way.
Oh yes, oh yes.
Ndio? Kaka yangu Apostle Kevin nilimwambia kitu na njaa nacho, nakumbuka alinipa manto yake personal aliyopewa na baba yake wa kiroho.
He gave me his mantle, which he was given by his father.
Akaniachia nikaenda kuomba nayo, nimekaa nayo and
He gave it unto me and I went with it. I prayed with it.
aliniambia tu chukua then utaniletea kwenye ibada.
He said, just take it, you shall bring it to me in the days of service.
Hajaniambia ibada gani. Kwa hiyo nilivyoona result ule usiku baada ya kuomba nikasema au nibaki nayo.
I said, I have to remain with this.
But I remembered one thing.
Lakini nakumbuka kitu kimoja.
It's all about protocols.
Inahusiana sana na hitifaki.
Maelekezo yana umuhimu kuliko njaa yako yoyote ambayo inakupelekesha.
Instructions are more important than your hunger.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa ndugu zangu ambao sijawataja kwa majina, ninapenda kuheshimu pia neema yenu.
To my brethren that I have not mentioned the names, I would love to honor the grace upon you.
Tunajua sio wote tunazungumza, sio wote ni marafiki, lakini kila mmoja ana msaada kwa namna yake.
Everyone has help in their own way.
Praise team, God bless you.
Praise team, Mungu awabariki.
Wote hapa Mungu awabariki sana.
All of you, the Lord bless you.
Na wote ambao wamekusanyika hapa, watoto ambaye wewe kama ni mtoto wa baba yangu wa kiroho, mtoto wa Yesu Kristo, ninakupenda na ninaheshimu kitu ambacho Yesu ameweka ndani yako.
And all of you who have gathered here, if you are the child to my father, I love you and I honor what Jesus has placed on the inside of you.
I always tell my brother Brighton,
Mara zote nawaambia kaka yangu Brighton,
I'm a prophet, but not a prophet before my father.
mimi ni nabii lakini sio nabii mbele za baba yangu.
I'm a son.
Mimi ni mwana.
Hallelujah.
Amen.
So, leo nilikuwa mahali fulani na kaka yangu Prophet Isaiah.
Today I was in a place with my brother Prophet Isaiah.
And tulipokuwa pale tulikuwa tunazungumza ibada ya leo itakuwaje, mpangilio ukoje.
Now, as we were there, we were conversing about the plans of today's service.
Then kabla hajamaliza kuongea nilikuwa nawaza, okay, how will I move?
Before he finished talking, I was thinking, nitatembeaje?
Shall I move like fire or shall I move like a wind?
Nitatembea kama moto au nitatembea kama upepo?
Or shall I move like thunder?
Au nitembee kama radi?
Me, I am baptized in fire.
Shahada ba.
I don't know about you.
Mimi nimebatizwa na moto, sijui kuhusu wewe.
I'm baptized. I am the spirit that resurrected Jesus Christ dwells in me.
Maraba. Roho aliyemfufua Yesu anakaa ndani yangu.
Dwells in me. The same spirit.
Roho ile ile.
Somebody say, Jesus.
Mtu mmoja sema Yesu.
It's all about Jesus.
Yote inahusu Yesu.
Take your glory tonight.
Chukua utukufu wako usiku wa leo.
Touch me.
Niguse.
Let your Archangel Michael visit my life.
Malaika wako mkuu Michael atembelee maisha yangu.
Touch and consume every weakness, every flaw.
Akagusa na kutafuna kila udhaifu.
Parush adi malebrotade. Aha. You think you're playing, eh?
Unadhani tunacheza?
Oh, you're not joking.
Hatutanii.
Who told you that when a prophet is handsome, he doesn't carry power?
Ni nani aliyekuambia nabii akiwa handsome habebi nguvu?
Who like to use that? You need to have a personal face to carry power.
Aliyekuambia inabidi uwe na sura binafsi ili ubebe nguvu ni nani?
Mama,
Hello? Ah!
Wow.
Jesus.
Nilikuwa mahali na kaka yangu Prophet Isaiah.
I was in a place with my brother Prophet Isaiah.
Nataka to move, tutembee, tufunue sauti ya Mungu kwenye maisha ya watu bila kupoteza muda mwingi. Okay?
Yes.
I am not a teacher.
Mimi sio mwalimu.
So
Kwa hiyo
let me do what I was born to do.
acha nifanye kile ambacho nimezaliwa kukifanya. Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Somebody say Jesus.
Mtu mmoja sema Yesu.
Jesus.
Yesu.
Unaongea kama vile Jesus.
Yesu.
Shout Jesus.
Sema Yesu.
Take your glory tonight. Remember one word.
Kumbuka neno moja.
Nilichosema pale.
What I said there.
I am just a man.
Mimi ni mwanadamu tu.
It is him that moves, that looks, that touches, that moves like wind through my hands, through my feet.
Ni yeye tu anayetembea, ambaye anatazama, ambaye anagusa, anayetembea kama upepo. Hey! Kupitia miguu yangu.
Hey, he's the one that speaks through my mouth.
Yeye ndiye anayenena kupitia kinywa changu.
So, my brother, my sister, want to tell you something.
Kaka yangu, dada yangu, nataka nikwambie kitu.
Shahada. Don't look this white trouser.
Usiangalie hii suruali nyeupe.
Let not your focus be on this shirt
Usiweke umakini katika shati.
or this bracelet.
Oh, yes.
I want you to focus on God.
Nataka uweke umakini kwa Mungu.
Now I am tapping in a realm that I always be very serious.
Sasa nazama katika ulimwengu ambao huwaga na kuwa serious.
Okay? So please chukuliana nami.
So please bear with me.
Tafadhali tembea na mimi. Sitaki kuongea Mungu anachozungumza kwako alafu mimi sijui Mungu anachozungumza kwako, wewe ndo unakijua.
Move with me.
Ila naongea ambacho anasema.
I don't know what God speaks in your life. You know.
Kwa na wewe ambaye unapewa taarifa ukiwa unaniangalia, sasa tunabaki katikati. Huh? Yes. But remember one thing.
Lakini kumbuka kitu kimoja.
I love you.
Nakupenda.
Hallelujah.
Jesus.
Nilipokuwa pale na kaka yangu Isaiah,
As I was there with my brother Isaiah,
I started seeing things.
nikaanza kuona vitu.
And that's how I move in the prophetic.
Na hiyo ndio namna natembea katika mtembeo wa kinabii.
I always see the files of people a day before or some few hours before the service.
Mara nyingi naona mafaili ya watu siku moja kabla au masaa machache kabla ya ibada.
As I was there with my brother,
Nilikuwa pale na kaka yangu
then the Lord began to speak.
na Bwana akaanza kunena.
The Lord showed me something.
Bwana akanionyesha vitu.
Come, my sister.
Njoo dada yangu,
Yes. It's all about Jesus, huh? Yes. Yeah. So I'm coming to you.
nakuja kwako.
Coming. You are there.
Uko hapo.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
What I'm doing here is not new.
Ninachokifanya hapa sio mimi.
The old prophets, the generals, moved in deeper dimensions of the spirit.
Manabii wa kale, majenerali walitembea kwa kina, viwango vya kina vya rohoni.
My brother, prophet of God, my brother, prophet of God, they can move in higher realms and I honor their grace.
Kaka yangu nabii wa Mungu, wanaweza wakatembea katika ulimwengu wa juu na neema ya juu.
Hallelujah. So I'm just trying to speak the mind of God here.
Najaribu kuongea ufahamu wa Mungu.
Hallelujah. Usichukulie mimi hapa. Sikiliza kile ambacho Mungu anasema, then makofi yako ukipiga yaende kwa Yesu, sio mimi.
Jesus.
Usiniweke kwenye matatizo na Yesu. Sitaki kwenda kukaa masaa mawili naomba toba, no.
Jesus.
It's Jesus.
Ni Yesu.
Hallelujah. My sister, as I was there with my brother, then the Lord began to show me something.
Dada yangu, vile nilivyokuwa pale na kaka yangu, Bwana akaanza kunionyesha vitu.
Yes, my prophet.
And as the prophet of God was beside me,
Na vile ambavyo nabii wa Mungu alikuwa pembeni yangu,
I said, now I think the Lord is trying to force me to tap in realms.
nikasema sasa Bwana ananilazimisha niingie katika ulimwengu.
The environment was not that much conducive,
Mazingira hayakuwa rafiki, lakini ilibidi nitii kile ambacho Mungu
but I had to obey what the Lord was trying to say.
Yes.
alikuwa anasema.
I saw files.
Naliona mafaili,
Yes.
Then Kwanza sijakuona wewe, niliona mafaili.
I did not see you.
Okay.
I saw the files.
Then nikaona mtu anapanga mipango. I don't know, ni projects ama plans.
I saw a person plotting projects or plans.
You see? Zile faili zilikuwa zimeandikwa mipango, plans.
Okay.
Those files were written plans.
Plans.
Prophesy,
Mipango.
Kwa nikawa namuuliza Mungu, what is this?
prophesy, my prophet.
I was asking the Lord, what is this?
Akaniambia, kuna binti yangu.
He told me there is
Amen.
Hallelujah.
my daughter.
Amen.
Binti yangu, she's smart when it comes to planning any projects.
My daughter yuko smart
Amen. Amen.
Eh?
linapokuja swala la mipango.
Amen.
When it comes to planning any projects.
Amen.
Mipango na project.
And this daughter of mine, she's a bit confused right now.
Amechanganyikiwa kidogo sasa hivi.
Amen.
1, 2. 2 months before, I
Hey.
Miezi miwili iliyopita
see you in November.
Yes.
na kuona Novemba
November 2023. You are thinking
Mm-hmm.
ulikuwa
Talk to me.
about many things,
unafikiria vitu
Yes.
that the year is about to end.
vingi kwamba mwaka unakaribia
Yes.
The year is about to end, but Lord,
kuisha.
Yes.
Bwana, kitu gani natakiwa kufanya
what am I supposed to put my focus more in 2024?
Indeed.
Am I speaking to myself?
2024?
Are you hearing me?
Naongelea
I'm hearing you, prophet.
Is it true?
It is very true.
Oh yeah, tell me.
It is very true.
kweli kabisa.
It is very true, prophet of God.
Kweli kabisa, nabii wa Mungu.
Usinione huruma. Niko na kaka zangu na dada zangu, kama nakudanganya hawezi kunipiga hao. Eh?
Hapana, hapana udanganyi, it's the truth.
Yes. You are a bit confused. Una plani nyingi. I
Amen.
You have many plans.
see you writing things.
Naona unaandika vitu.
Una vipaumbele vya kuvifanya.
You have so many priorities.
Amen. Amen.
Katika vitu vingi ambavyo Mungu amekupa kama skills.
Yes.
In many things that God has given you as skills.
Kuna key skills.
Yes.
Sawa? Eh?
Amen.
Kuna key skills. I am seeing 3 different plans that you have for this year.
Amen.
Naona mipango mitatu tofauti ambayo
Amen.
But you are more skilled in one thing.
unayo kwa ajili ya huu mwaka.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Katika plan ambazo umepanga this year, you are more skilled in one thing.
Amen. Amen.
Sijui ni kitu gani.
Umefocus kwenye kitu kimoja. I don't know what it is.
Hallelujah.
Amen.
But the Lord is speaking to you right now.
Lakini Bwana anaongea na wewe sasa hivi.
Na amekuwa akiongea na wewe kabla for the past 2 months.
Yes.
He has been speaking with you for the past 2 months.
Sawa. Kuna moja ambayo ameruhusu ianze kuwa exposed kwako.
Amen.
Sawa?
Amen.
Unaona opportunities zinakuja.
Amen.
Unaona positive comments.
Amen.
Amen. What is amen?
Kabisa, kweli, kweli kabisa, kweli.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Is it true?
Yes, it's
Ni kweli.
Is it true?
true.
Ni kweli.
So what do you want God to do for you right now?
Unataka Mungu afanye nini sasa hivi?
I want my financial doors to open.
Nataka milango yangu ya uchumi ifunguke.
Financial doors to open.
Yes.
You see, most of the times, Mungu ukiwa unamuomba samaki,
Unaona mara nyingi, if you ask to God for a fish, he gives you a net.
anakupa nyavu. Sawa? Eh? Ndio maana anakupa, nimekuambia plan ambayo umeprioritize unaifahamu.
Amen.
Unaifahamu tayari.
Yes.
You know it already.
One, si ndio?
Yes. Yes.
Moja.
Ambayo unaona inaleta positive result.
That you see shall
Yes, indeed.
Si ndio?
bring positive results.
Go and focus on it.
Weka umakini katika hilo.
Nenda ka focus na hiyo, money is coming.
Amen.
God
Amen.
Pesa
bless you.
I receive it.
inakuja. Mungu akubariki.
I receive it.
Hallelujah.
Hey, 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 hey.
When God wants to bless you, Oh, yes.
Mungu akitaka kubariki.
You know, Christians tuna focus na majibu kuliko reward.
Unaona Wakristo, we focus on answers rather than rewards.
You know, ukikutana na mtu kama Ibrahim, eh?
When you meet a person like Abraham,
You know, Ibrahim, our father of faith.
Abraham, baba yetu wa imani.
When you meet a man like Abraham, you will know that huyu mtu alikuwa haombi kama ninavyoomba.
Ukikutana na mtu kama Ibrahim, utajua ya kwamba this person was not praying the way I was praying.
Huyu mtu alipokea zaidi ya majibu.
This guy received more than answers.
This guy received a reward.
Alipokea thawabu.
Ah, speak it, prophet.
Are you hearing me?
Hey, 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 hey.
Are you hearing me, somebody?
Oh yes. Oh yes.
Oh yes.
What you are saying right now is the grace upon my father.
Unachokiona sasa hivi ni neema juu ya baba yangu.
You can also be.
Unaweza pia ukafanyika.
You can also decide to tap in that.
Unaweza pia ukaamua kuingia katika hicho kiwango.
Hallelujah.
Amen.
So mtu mmoja anaweza kunisaidia kusoma Mwanzo 15:1 haraka sana. Hallelujah. God bless you. Haraka. Tumechelewa sana, nataka kukimbizana na muda. I have some few people to speak to still. Aha. Jedebretos di velada. Male brojadi. Elebroja velano impedia. Genesis 15:1. Yes.
Oh yes. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi
After these things, the word of the Lord came unto Abram in a vision, saying, Fear not,
likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako
I am thy shield
na thawabu yako kubwa sana.
and exceeding great reward.
Yes.
Mungu alipozungumzia jibu alisema pesa ni jawabu la mambo, eh?
Oh yes.
But when it comes to Crazy dimensions of wealth.
Linapokuja katika viwango hatari vya utajiri.
Kwa nini mara zote anajiita reward, thawabu? Ha?
Oh yes.
Unachoona kwa Prophet David Richard physically and spiritually, unadhani ni jibu au ni thawabu hiyo?
What you see to Prophet David Richard, kimwili na kiroho, do you think it is an answer or a reward?
Ha?
A reward.
Kuna mtu mmoja ameelewa hicho kitu?
Did somebody understand what I said?
Hallelujah. So there is a dimension unayo operate kama kutaka majibu kwa Mungu.
So there is a dimension you operate where you need answers from God.
Unapo operate kama muda wote unataka unapo operate muda wote kama unataka majibu,
If you are operating as though you want answers, Nabii wa Mungu,
Prophet of God, nisaidie kitu kaka yangu. Mtu ambaye analeta swali, si ndio? Na mtu ambaye ana correct, si ndio? Mpaka unakuwa correct swali, maana alileta swali ana power kuliko wewe. Right? Kwa sababu hakuna correction bila swali, bila kosa kutokea mahali.
there is no correction without an error.
Right? So mara zote unapomweka Mungu kwenye dimension ya jibu, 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 huh?
So whenever you place God in the dimension of answers,
That means alileta swali ama situation ambayo unataka jibu ana power kuliko Mungu wako.
ina maana whoever brought the question or the situation has more power.
Kwa sababu kila ukipiga goti utakuwa unakumbuka lileta tatizo ili jibu lako lilije, si ndio?
Oh yes.
But when you are seeking for a great reward,
Lakini ukiwa unatafuta thawabu kuu,
anajiita kwamba yeye ni mtoa thawabu kwa wale wanaomtafuta kwa bidii.
he is the rewarder of them that diligently seek him.
He is the rewarder of those that diligently seek him.
Oh yes.
So I want to challenge you from tonight, let your focus be on the rewarder.
Nataka nikupatie changamoto kuanzia usiku wa leo. Umakini wako uwe kwa yule mtu wa thawabu.
He is the rewarder.
Yeye ndiye mtu wa thawabu.
Your situation might be tough.
Hali yako inaweza kuwa ngumu.
Hallelujah. Sitaki kuwa mtu wa kiroho sana kukuambia kwamba kukuambia sana kuna vitu eti utapitia utakuwa wewe ni chuma.
I don't want to be too, too spiritual.
No. No. Ah, sio kweli. Hallelujah.
Amen.
Nitakuwa nakudanganya na wewe mwenyewe utaitikia amen, lakini utaona ndani inadunda, si ndio?
I would be lying to you. Oh yes.
So zitakuja dhoruba. Hallelujah.
Storms will come.
But unadhani Ayubu alichopokea baada ya kupitia magumu kilikuwa ni reward au ni jibu?
What Job received after the tribulations, was it an answer or a reward?
A reward. Reward inakuwa double.
Reward is double.
Hallelujah. Sasa unajibu. So kinachoamua unapata reward au jibu,
So what determines whether you get an answer or a reward?
nisikilize hapa kwa makini.
Listen to me carefully.
Kinachoamua unapata reward au jibu
What determines whether you get a reward or an answer?
ni hali ya moyo wako pale ambacho pale unapopitia Mungu alishoruhusu upitie.
The state of your heart. When you are going through whatever God has allowed for you to go through.
Kwa hiyo state ya moyo wako ikiwa mbaya,
Hali ya moyo wako, if it is bad.
Mungu ataachilia kiviti, sawa?
Oh yes.
Kwa sababu ulikuwa unataka gari, atakupa kaviti ambako ulikuwa unakaomba.
Because you wanted a car, he's going to release the books.
Kwa sababu state ya moyo wako ilikuwa imechoka.
Kwa sababu hali ya moyo wako, it was tired.
Auombi tena, unalalamika. Then atakupa. Why? Kwa sababu he's a merciful God.
Kwa kuwa yeye ni Mungu wa mafumbo.
But when you are able to tarry, I will tarry in Jerusalem.
Lakini unapokuwa una uwezo wa kukaa kusubiria, nitasubiria Yerusalem.
I will stand in my tower. I will stand upon my tower.
Nitasimama pale. Nitasimama katika mnara wangu.
I will seek your face. I will seek your face.
Nitatafuta uso wako.
Nitapanda juu ya mti kama Zakayo.
I will ascend upon the tree.
Focus yangu itakuwa ni kumuona Yesu.
My focus shall be to see Jesus.
Nikimuona Yesu, akijua nimemuona Yesu, Yesu hata niambia tu nimekuona, atakuja kwangu, atakula na kunywa na mimi.
When I see Jesus, he shall come to me and eat and dine with me.
Are you hearing me somebody?
Unanisikia mtu mmoja?
Hallelujah.
Hallelujah.
Nilitaka nikupe maarifa kidogo ambayo yatakusaidia.
I want to give you knowledge that shall help you.
Ningetembea kama moto, kama upepo, bila
I would have moved like fire, like wind.
ile tunaita ni kwa ajili ya wanaoamini unabii.
That we call, it is for those that believe in prophecies.
Hallelujah. Kwa lazima tunapotembea kwenye unabii niache mbegu pia ya kitu ndani yako, kwa sababu mbegu ndio inatengeneza ukuta mzuri.
Whenever we walk in the prophetic, I must leave a seed on the inside of you.
Hallelujah. Hallelujah. Haya. Haya. Can you please, sir, please take me in the spirit. Take me in the spirit. What, for 1 minute.
Kwa dakika moja.
Jade. Open your heart. Can you please, unaweza kuinua mikono yako juu?
Can you just raise up your hands?
For 1 minute.
Dakika moja.
Speak to your creator.
Tamka kwa muumba wako.
Speak to your creator.
Ongea na muumba wako.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Lord, I love you.
Bwana, nakupenda.
I love you, Jesus.
Nakupenda Yesu.
Move through my eyes.
Tembea kupitia macho yangu.
Touch through my hands.
Gusa kupitia mkono wangu.
Move like a wind, like fire,
Tembea kama upepo, kama moto,
and touch your people tonight.
na ukaguse watu wako usiku wa leo.
I love you, Jesus.
Nakupenda Yesu.
I love you, Jesus.
Nakupenda Yesu.
Zubrakatos Kiveda Impradeberus Sakaya. Yes. My brother. My brother.
Kaka yangu,
Ndiyo kakangu.
You know,
Naam.
unajua,
nilikuona nikiwa nimekaa hapa
I saw you when I was seated here,
Ndiyo.
wakati nabii wa Mungu anahudumu.
when the prophet was ministering,
Ndiyo nabii wa Bwana.
And Mungu akaanza akanichukua mahali
and the Lord took me to a place
Ndiyo nabii.
kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa mkono wa Mwenyezi nilichukuliwa mahali katika roho.
by the power of the Holy Ghost, by the hand of the Almighty. I was taken to a place in the spirit.
Ndiyo nabii wa Bwana.
And as I was there,
Na vile nilivyokuwa pale,
as I was there,
nilivyokuwa pale,
as I was there,
nilivyokuwa pale,
Nenda kina, go deep.
I saw you.
Ndiyo.
nalikuona wewe.
Ulikuwa umeshika simu yako.
You were holding your phone.
Ndiyo.
Umeshika simu yako, naona una desire kubwa ya prophetic.
I see una shauku kubwa ya kinabii.
Yeah.
Hallelujah.
Ndiyo. Yes. Ah.
Una njaa
Yeah.
You have this desire
ya mambo ya kinabii, kutembea kwenye unabii.
of the things of the prophets,
Tena na leo asubuhi leo
walking in the prophetic.
Ha?
nimemng'ang'ania Mungu leo nikamwambia nataka kwenda.
Leo asubuhi ukamng'ang'ania Mungu asubuhi, ninataka kwenda.
Nikamwambia nataka kwenda kina. Nataka kina.
Hey, hey, hey.
You know what?
Unajua nini?
Now you have provoked my yes.
Sasa umenitibua.
Yes.
You know, deep calls unto deep.
Hey.
Yes.
Kina huita kina.
Ay, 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 ay. Hey, Jesus.
Hey, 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 hey.
You know, the namna pekee ya kujua kwamba wewe ni mtu ambaye umeandaliwa kwenda kina,
The only way you shall know that you are prepared to go deeper.
kina chako kitaita kina. Yaani muda wote ambao unakuwa around kina, utasikia unakuwa provoked.
Your depth shall call depth. Whenever you are around depth, you shall be provoked.
Yes. Nabii wa Bwana, nabii wa Bwana, ilo neno nalosema kina kinaita kina, nilikuwa narudia vile vile.
So you see? Yes. Yeah.
Baba, kina kiite kina.
Hey, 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 hey.
Ah.
Hey, hey. Jesus.
Prophesy, prophesy.
Hey.
Ah.
Son of the pioneer.
Ah, yeah, yeah, yeah.
Son of the prophet.
Ah, yeah, yeah, yeah. Can you please clap even more for my Lord Jesus?
Jesus. Woo! Jesus.
Go deeper. Go deeper.
This prophet is dangerous.
Go deeper.
My brother,
Yes.
Kaka yangu, I saw you holding
nikakuona umeshika simu.
Ndio.
a phone.
I don't know how, sikufahamu jina,
Sijui kwa namna gani.
Yes.
I don't know you by name,
lakini ninakuona na ninakupenda kama ndugu yangu katika Kristo.
but I see you and I love you as my brother in Christ.
Yes, thank you. Thank you.
Ninapenda unachokifanya, lakini nataka nikupe siri
Ndio.
I want to give you a secret of what you are talking to God.
ya ulichokuwa unaongea na Mungu na alichoniambia nikwambie.
Ndio.
Ha, okay.
Go deeper.
Now listen to me carefully.
Nisikie vizuri.
Listen to me.
Nisikie vizuri.
Yes.
I saw you, my brother.
Nalikuona wewe kaka yangu.
Umeshika simu yako.
You're holding your phone.
I don't know how.
Sijui kwa namna gani.
Ndio.
I don't know how.
Sijui namna gani.
Sijui ulinifahamu vipi, lakini niliona uliingia kwenye my Instagram page,
I don't know how. How did you know me? But I saw you entered
Ndio.
ukaanza kuscroll and you told Jesus, I want this.
into my Instagram page. You began to scroll. Ukamwambia Yesu nataka hii.
Am I speaking the truth or am I?
Najaribu tu kuzunguka zunguka.
Tena kila nikiingia lazima niseme, nikikuona tu nasema huyu jamaa unamkubali.
Aha. Yeah. Yeah. Mm.
Hey, hey, hey.
Yeah, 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 yeah. Clap for Jesus.
Piga makofi Yesu.
Can I move like wind?
Hey, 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 hey.
Hey. Jesus. I am only a son.
Mimi ni mwana tu.
You have not yet seen the pioneer.
Woo! Hey!
In case umesahau kidogo, ninakukumbusha mimi ni mtoto, tena pengine ni mdogo kuliko wengine wote.
Pengine you have forgotten. I remind you, I am a son. Maybe the least among all others.
Pengine sina neema yenye nguvu ya kinabii kuliko ndugu zangu wengine.
Maybe not more powerful than any other.
Pengine ni Kuliko wote.
Maybe the least than any other.
I honor the oil upon my father. I am the least upon
Mimi ni mdogo
the products from the loins of my father.
kuliko uzao wote wa baba yangu.
And this is what God can do through the least.
Na hicho ndicho ambacho Mungu anaweza akafanya kupitia kidogo.
E, E, Kaya Shadi.
Parabashate.
Eh? Nataka nikurekebishe in case unamchukuliaga Pioneer kama uncle wako.
I want to correct you in case you are taking Pioneer lightly.
So you think Pioneer is your uncle. You think the Pioneer is your uncle, right?
Unadhani Pioneer ni mjomba wako? Unadhani mjomba wako?
You think now he's your friend.
Unadhani ni rafiki yako?
Because you can DM him and he can reply.
Kwa sababu unaweza ukamDM na akajibu.
Oh yeah. You will die like a chicken.
Utakufa kama kuku.
I tell you this, I'm not here to pamper you.
Nakwambia hivi. Siko hapa kukubembeleza.
Prophets were not designed as weak creatures.
Manabii hawakutengenezwa kama viumbe dhaifu.
We were not designed to pamper people.
Hatukutengenezwa tubembeleze watu.
They were designed to speak the mind of God.
Tulitengenezwa tuongee ufahamu wa Mungu.
Whether you want it, whether you don't, you like it or you not, I am speaking the mind of God.
Either unataka au hautaki.
God moves through me.
Natamka na kuongea ufahamu wa Mungu.
Yeah, I careless. Shato. My brother,
Shahadabate.
Yes.
Kaka yangu,
on Instagram,
Ndio.
Instagram.
I saw you.
Ndio.
Sio mara moja,
Not once,
Mara nyingi.
sio mara mbili.
not twice.
Mara nyingi sana.
Unatazama my page.
You're looking at my page.
Ndani nikwambia kitu kimoja,
Mara nyingi sana. Ndio.
I want to tell you something.
kwamba I am just a man.
Mimi ni mwanadamu tu.
Ndio.
Jesus that is in you
Ndio.
Yesu aliye ndani yako
anaweza kufanya alichofanya kwangu kwako.
can do what he did to me.
I receive it. I receive. Yes.
Wakati mara ya kwanza nakupa sasa maelekezo ya kwenda hapo,
Ndio.
I'm giving you the
sawa?
Ndio, yes.
instructions to move on because you have cried to God.
Kwa sababu umelia na Mungu, nataka nikuambie kitu kizuri,
I want to tell you
Ndio.
sawa?
something good.
Mara ya kwanza nimefika Angels of God,
The first time I came at Angels of God,
miezi mitatu nabii ongee na mimi.
3 months,
Yes. Ndio nakusikia.
My father hajawahi kuongea na mimi.
my father never spoke to me.
I said, Jesus, why?
Nikasema, Yesu, kwa nini?
What is this?
Nini hii?
But I will stay.
Lakini nitabaki because
Kwa sababu focus yangu haijakuwa kwenda kupata prophecy.
umakini wangu sio unabii.
Focus yangu ilikuwa ni kuna kitu niliona Mungu ameweka ndani ya mtu
There is something that I saw God putting
Yes.
ambacho
inside a man,
Ndio.
it's rare.
which is rare.
Ndio.
You see?
Unaona?
Baada ya miezi mitatu akanifuata.
After 3 months, he followed me.
Prophecy ya kwanza ananiona mimi.
The first prophecy,
Yes.
He anointed me, told me that you are a prophet.
akanitia mafuta. Akasema, wewe ni nabii.
Ndio.
You are a prophet.
Wewe ni nabii.
Ndio.
Nilikuwa surprised.
Nilishangazwa.
Kwa sababu mchana wake nilikuwa nimetoka kupanga mipango na mshikaji wangu mmoja hivi.
Because in the afternoon, I was making a certain plan with my friend.
Yeye anapiga kidogo. See, that friend of mine ni mzuri kidogo kwa nchi. See, kwa tukapanga mipango yetu.
We made our plans.
And I told that brother of mine,
Ndio.
Na nikamwambia yule kaka yangu,
my brother, I'm tired of being single.
nimechoka kuwa single.
I'm tired of being single.
Nimechoka kuwa single.
Yes.
So we had a plan
Kwa hiyo tukawa na mpango
kwamba baada ya ile Jumapili ni sasa
that after that service,
safari yangu ya usingo iishe, nifanye mipango hiyo.
let my journey of being single end.
See? Bila kujua kwamba ninapanga hiyo mipango na huo utumbo, kwamba Mungu ananisubiri akaniambia wewe ni nabii.
Without knowing I am planning with that nonsense. And God said, you are the prophet.
You see? You are a prophet, stop this nonsense.
Wewe ni nabii. Acha ujinga.
Baada ya kuniambia kile,
After saying that,
Ndio.
nilikuwa shocked.
nikashangazwa.
Sijakuwa shocked kwa sababu nilishangaa ni kitu kipya.
Yes.
Ila nilikuwa shocked kwa sababu kuna vitu nilikutana navyo kuhusu Mungu ambavyo sikutarajia kama Mungu alikuwa serious kwa level ile.
I was shocked because there
Yes, ndio.
Sawa?
are things that I encountered about God and I did not know that God was that serious.
Ndio.
Cha kwanza nilichofanya baada ya kuniambia kama nabii.
The first thing I did after I was
Sawa?
Ndio.
told I was a prophet,
Mshikaji wangu ambaye tulikuwa tunaongea mchana, I say
nikasema,
niliflash kila mtu pembeni.
Yes.
Kama sio mimi ambaye nilikuwa napanga kwenda viwanja masaa 6 yaliyopita.
Ndio.
Ka flash kila mtu pembeni.
Ndio.
Na nikatafuta namna ya kudiscipline moyo wangu.
and I found a way to
Ndio.
Sawa?
discipline my heart.
Ndio.
Nikatafuta mahali pa kutumika kwenye nyumba ya Mungu.
I found a place of being used.
Ndio.
Nikawa nasimama kama protocol, kama wewe.
I was standing in the protocol.
Yes.
Wangapi wanafahamu nilikuwa nakaa hapo mbele?
How many people know?
For hours and hours.
Masaa na masaa.
Nilikuwa nakaa hivi, sawa?
I was staying like this.
Kuna muda kakangu Albert akaniambia, my brother, naona umeleta style mpya, ulikuwa umechoka. Nakaa hivi, sawa?
Ndio.
Kaa hapa hivi. Nikichoka nakaa hivi. Sema, sasa inabidi nije na style mpya kwa sababu hii itanimaliza. Nikawa nakaa hivi, sawa? Nikikaa hivi hujue nimesha float. Sawa?
Ndio. Ndio.
Kumbe Njaa ambayo nilikuwa nayo ndani yangu, Mungu alikuwa namna pekee ambayo anaweza akairuhusu flow ndani yangu
The hunger which I had within me, the only way that God could allow it to flow in me was through being used.
ni kupitia kutumika nilichokuwa nafanya.
Yes. Ndio kabisa.
Jesus. My brother, I started seeing creatures in my room.
Kaka yangu, nikaanza kuona
Yes.
Eh?
Yes.
viumbe katika chumba changu.
I started tapping in the dimensions of the prophet.
Nikaanza kuingia katika viwango vya manabii.
Ndio.
Kabla ile siku aliniita akaniambia nakubatiza kwa Roho Mtakatifu that this and this and this.
Before that day where he said, I'll
Yes.
Why?
baptize you in the Holy Ghost.
Because nilikuwa natumika na mafuta.
I was serving under the
Ni kweli.
Kwa ulichokuwa unamuomba Yesu kuhusu kupitia kule Instagram,
anointing.
Ndio.
nakwambia hakuna nini ya direction. Uko kwenye mfuniko wa baba yangu.
Ndio.
Kwa mimi na wewe wote ni kaka, si ndio?
Ndio. Ni kweli, ni kweli.
We are brothers.
Kwa unachofanya pale, endelea kufanya.
Ndio. I receive.
God bless you, sir.
Mungu akubariki.
God bless you. Amen.
Asante. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nataka tumalize. Hallelujah.
I want us to finish.
Nataka tumalize, tumechelewa sana.
I want us to finish. We are too late.
Nataka tumalize.
I want us to finish.
Okay. Ah, yeah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Yeah. My sister,
Dada yangu,
I'm seeing something. Hapo hapo tu.
naona kitu.
Yes.
Naona kitu kizuri.
I see something good.
Naona njia nzuri ya Mungu.
I see a good hunger for the Lord.
I receive.
Unalia kwa ajili ya familia yako.
You are crying for your family.
Yes, true.
Kwa sababu kwenye familia yako
Because your family,
I'm seeing the spirit of religion.
naiona roho ya udini.
Roho ya udini.
Yes. Yes, true, true man of true prophet.
Eh? Ni kweli kivipi?
How is it true?
Ni Roman Catholic.
I am a Roman Catholic.
Familia yako.
Yes.
Ah.
Prophesy, prophet.
Familia yako ni Roman Catholic.
Is your family Roman
Yes.
Eh?
Catholic?
I'm seeing you praying for them.
Naona ukiwaombea.
Naona unaombea.
I see you praying for them.
Yes.
And I want to assure you
Na nataka nikuhakikishie that God hears your prayers.
that Mungu anasikia sala zako. Sawa?
Asante.
Damu yao, sawa,
Their blood
Yes.
haipo juu ya kichwa chako.
shall never be upon you.
God bless you.
Mungu akubariki.
Yeah. My brother the pianist. Aya. Sir.
Hey!
You know I love you, sir. Huh? Unajua nakupendaga sana. Huh?
I love you.
Nikwambie kitu kizuri.
Let me tell you something good.
Speak to me, brother.
Tumekutana leo. Last week,
Have we met today?
No.
Last week?
last month.
No.
Tuna chat?
You don't chat.
Aha. Okay. Kuna kitu Mungu amenionyesha kwenye kitabu cha mitume.
There is something that the Lord has shown me in the book of the Apostles.
Akaniambia, son, there are miracles and there are special miracles.
He said, mwanangu, kuna miujiza na kuna miujiza maalum.
Ah.
Haya.
Yeah?
Speak to me, brother. Speak to me.
Ah, yeah. You are believing God for crazy things.
Wewe
Exactly.
unamwamini Mungu kwa vitu vikubwa sana.
Exactly.
I'm seeing your family.
Naona familia yako
Muda mwingine
Yeah.
sometimes
wana doubt kwamba ndugu yetu bado ni mzima ama what is wrong with this boy?
they doubt, is our brother okay or he's gone?
Huh?
Exactly. Exactly.
You are believing God for crazy things.
Exactly.
Unaamini Mungu kwa vitu hatari sana.
Naona vitu ambavyo mostly unatumia kuviangalia online, mostly vitu ambavyo unakuwa, where is your phone?
Simu yako iko wapi?
Ninachokuambia kuna screenshots umepiga kwenye simu yako ambazo unaamini Mungu kwa crazy miracles.
You are trusting God for crazy miracles.
Some things are in your phone.
Exactly, brother.
Eh?
Exactly.
Show us.
Aya, aya, aya.
Exactly. What is exactly? Huh? We are serving God of no story. Show us.
Hatumtumikii Mungu wa hadithi.
So you want to say exactly because I'm your brother.
Kwa hiyo nataka useme ndio kwa sababu mimi ni kaka yako.
Eh? Oh, niaibishe wajue nimeaibika. Oh yeah, show us that picture.
Hey, hey. Tuoneshe hiyo picha.
Chateau.
Prophesy.
Aha.
Hey.
Remember, remember, it's all about Jesus.
Kumbuka, yote inahusu Yesu.
Show us miracles and crazy special miracles.
Miujiza na miujiza maalum.
Nikija nikakugusa kwamba You are healed.
When I come and I touch you and tell you that you are healed, ni muujiza.
It's a miracle. But nikiwa napita alafu kivuli changu kikakugusa ukapona, it's no longer a miracle.
But as I'm going through and my shadow heals you, it is no longer an ordinary miracle.
It's a special miracle.
It's a special miracle.
That's why they are fighting the prophetic. You know why?
Ndio maana wanapigana na mtembeo wa kinabii. Unajua kwa nini?
Hatujafungwa kwenye box.
We are not captured in a box.
Ah?
Oh yes.
Hatujafungwa kwenye box. Nilikuwa naongea na watu kadhaa siku mbili tatu nyuma.
I was talking to some few people in few days ago.
Then ikabidi nirekodi kidogo, nika post kidogo kama clip ya kufundisha.
I posted a teaching clip.
Nikasema kuna realms tatu za ulimwengu wa roho unavyo operate.
I said kuna ulimwengu wa aina tatu katika roho.
Kuna realm ya Mungu.
The realm of God.
There is a realm of God.
The realm of God.
The mystical level.
Ulimwengu wa Mungu.
The enigma dimension.
Kiwango cha siri.
In this level, even an angel cannot mess with.
Katika hichi kiwango hata malaika hawezi akachezea.
You mess with, you die.
Ukichezea unakufa.
Eh?
Haya.
So taarifa inapokuwa pale inakuwa ni kama fumbo.
So information in that realm, it's a mystery.
Sawa? It's a mystery. Unless majira ya Mungu anataka kuirelease, sawa?
Isipokuwa the seasons of God.
Itaenda kwenye realm number 2.
It will go to another realm.
The revelation realm, which is the angelic realm.
Ulimwengu wa ufunuo ambao ni ulimwengu wa malaika.
Hallelujah. Kwa hiyo imetoka kwenye siri za Mungu inaenda kwenye level ya ufunuo.
Amen. So it comes from the mysteries of God and it comes to the realm of angels.
Hallelujah. So haiwezi kufika kwa wanadamu kwa sababu ili iende kwa watu inabidi iwe information.
It cannot reach to men. For it to go to people, it has to be information.
So mtu mmoja inabidi aingie kwenye level ya revelation and take that word, take that miracle for you, kuchukua lile neno la Mungu kwa ajili yako, alafu alisimplify liwe taarifa.
One person has to enter into the level of revelation na kuchukua hilo neno, kuchukua huo muujiza kwa ajili yako. Haya.
Eh? Do you think ninavyoongea na watu hapa naona mafaili, naona nini? Eh? Unajua yule dada niliyekuwa namwambia pale kuhusu roho ya udini, sawa? Niliona kitu kama miti kijani, kijani.
I saw something like trees, greenish, greenish.
Kijani inamaanisha nature.
Green means nature.
Eh?
Oh yes.
So wewe Mungu anakupa yale mafumbo, alafu you
So God is giving you those mysteries.
hapo ndio utajua umuhimu wa malaika.
Then you shall know the importance of angels.
It's either you use your angel kumuuliza
Either use your angel to ask them, or you cry to the Holy Ghost, asking them, what is this?
ama ulie na Roho Mtakatifu, what is this? Then wewe ndio unapata tafsiri ya kumwambia kwamba naona roho ya udini.
Then you get the interpretation to say this is the spirit of religion.
Lakini alijaja andiko kwamba huyu ana roho ya udini. Haujakaa msalaba usoni. Kuna msalaba usoni hapo. You see those three levels.
Unaona? Hivyo viwango vitatu.
That's why we are blessed to have a pioneer.
Ndio maana tumebarikiwa kuwa na pioneer.
Sio mara zote tutamuelewa Mungu. Kuna muda utasikia sauti ya Mungu ukiwa umepaniki zako huko, kwa inakuwa ni ngumu kutap kwenye realms. Lakini unapokuwa na mtu ambaye ni strong kiroho kutap kwenye dimension ya malaika, akachukua ile revelation akaileta kama information, akaja akakuambia kwenye ibada, you are good.
Uko vizuri.
Yes sir. Apostle, muangalie kama hajawasha data, iwe nimetoka kwenye faili zake za simu. Eh? Si ndio?
Yes, I'm a screenshot.
Yes. Nini?
Yeah. There are a lot of screenshots, but this is among them.
Lot of screenshots.
There are a lot of them.
Anaweza kuona? Yes, show us. Na mimi naangalia kule ya.
Tuoneshe, I'm also looking at them.
Crazy special miracles.
Miujiza maalum ya hatari.
Ah!
Yee! Jesus.
I am prophet, sir, but you. My brother, you are deep.
Kaka yangu uko kina sana.
So hiyo ni sample, si ndio?
So this is just a sample.
God bless you.
Mungu akubariki.
I just wanted to confirm that ulichonacho sio imani ya kichizi.
Amen, brother.
God is aware.
Amen.
Mungu anajua.
Hallelujah.
Amen.
And God is about to show up and show off.
Na Mungu anakaribia kujionyesha na kujidhihirisha katika
Amen.
Yes, brother.
maisha yako. Mungu akubariki.
Yes. So, how old are you? 13.
Yes.
Huh?
Yes.
But njaa yako ya kiroho haiendani na umri wako.
Your spiritual way does not match your age.
Eh? Njaa yako ni kubwa kuliko umri wako. Eh?
Speak to me.
And this is my prayer.
Yes.
Eh? This is my prayer. Take it as your brother.
Hili ni ombi langu kama kaka yako.
Huh?
I receive.
May the Lord grant your heart desires.
Bwana akupe shauku za moyo wako.
May those things that you are, those spiritual things that you are praying for be too tangible to
Hivyo vitu vya rohoni ambavyo unaviombea
I receive it.
you.
vikashikike katika maisha yako.
Hallelujah.
Amen.
Jesus.
My mother, nilikuwa nimekaa pale na kaka yangu Prophet Isaiah.
I was staying there with my brother.
Akati anahudumu prophet,
Yes.
I moved in the spirit.
Nilitembea katika roho.
Yes.
I came here.
Nikaja hapa.
Nilikuja hapa.
I came here.
Nikiwa nimekaa pale. Then I was watching this guy.
As I was there.
Ndio.
Nilikuwa namtazama huyu mtu.
Then I moved up to here.
Nikatembea mpaka hapa.
Ndio.
Nilikuwa pale.
I was there.
Yes.
Nikawa hapa.
I was here.
Ndio.
Unanielewa eh?
Ndio.
Oh yes.
Nimefika hapa
Ndio.
As I came here,
nikasikia uchungu
I heard bitterness.
in my spirit.
I felt bitterness.
Uchungu.
Yes.
Bitterness.
Nikasikia kukata tamaa, kuchoka.
I felt giving up.
Yes.
Hii situation ulikuwa una experience last year.
You were experiencing this situation last year.
Yes.
Last year ulikuwa
Mwaka uliopita.
una mzigo mzito kifuani kwako ambao ulikuwa unacheka, lakini kicheko chako kilivyokuwa kingi kilikuwa ni udhihirisho wa machozi yako ya ndani.
You had a great burden in your bosom and your laughing
Si ndio mama?
Too much.
was an evidence of that burden.
Too much pain.
Maumivu mengi.
That burden was unbearable.
Ule mzigo ulikuwa hauvumiliki.
Too much.
Right?
Too much.
Na kuona at least mwishoni ndo at least ulikuwa unapata energy.
I see you angalau mwishoni ulikuwa unapata nguvu.
But katikati hapo ulipigwa na depression.
Sana.
You had depression.
Ulikuwa unawaza kila aina ya wazo baya kujiwazia.
You thought of every wicked thought upon yourself.
Hallelujah. But the Lord is telling you tonight, He is your great rewarder.
Lakini Bwana anakuambia jioni ya leo, yeye ndiye mtoa thawabu wako mkuu.
Hallelujah.
Aya, Jesus.
Somebody say Jesus.
Mtu mmoja sema Yesu,
Jesus. That's my boss.
huyo ndiyo bosi wangu.
My boss. That's my boss.
That is my boss.
Huyo ndiye bosi wangu. Aya, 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 aya.
Say, in him we live, we move, and find our being.
Ndani yake tunaishi, tunatembea na tunapata uhai.
Hallelujah.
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 Amen. Hivi pete wanavaga mkono huu wa kushoto eh? Eh? Aya. My sister, I bless your marriage.
Nabariki ndoa yako.
I'm seeing some problems.
Naona matatizo.
Things are not right.
Vitu haviko sahihi.
Things are not right.
Vitu haviko sawa.
Sure. It's true.
Things are not right.
Vitu haviko sawa.
You are faded.
Yes.
Umechoka.
You are tired.
True. Very true.
Unanielewa eh?
Do you understand me?
Very.
Najaribu kutumia hekima kwa kadri ninavyoweza.
I'm trying to use wisdom.
Sawa?
Mm.
Lakini unanielewa. Nimegusa kidole hiki hapa, si ndio?
I touched that finger.
Unanielewa eh?
You understand me?
Vitu sio rahisi.
These things are not easy.
Umechoka.
You are tired.
Vina kuaffect psychologically na hata issue zako zinayumba kwa sababu hii inakutafuna.
They are affecting you psychologically.
Don't cry, God loves you.
Usilie, Mungu anakupenda.
Na mimi nakupenda pia.
And me, I also love you.
My sister, I am praying for you.
Dada yangu, ninakuombea.
Mbele za Mungu ninayesimama mbele yake.
Before the Lord unto whom I stand.
Lord Jesus,
Bwana Yesu,
may you hear the cry of this lady.
na ukasikie kilio cha huyu binti.
This is my prayer, O Lord.
Haya ni maombi yangu, e Bwana.
Please, Lord,
Tafadhali Bwana,
remember her life.
kumbuka maisha yake.
Huyu dada ana moyo mzuri sana.
This sister has a very good heart.
Moyo wake mzuri unamgharimu sana.
Her good heart is costing her.
Moyo wake mzuri unamgharimu sana.
Her good heart is costing her.
Unaweza kunyosha mkono wako kwa huyu dada na
Can you raise your hands towards this sister and pray for her?
omba kwa ajili yake. Pray. Unavyoomba kwa dhati ndani yako ndio Mungu anakugusa.
Muombe. As you are praying sincerely, that is how God is touching you.
Tamka baraka kuhusu uchumi wake, biashara zake, career yake, mahusiano yake.
Speak blessings about her finances, her businesses, her career, her relationships.
Omba Mungu aponye moyo wake.
Pray the Lord heal her heart.
Hawa ndio watu ambao wanakuwa wanatembea afu unasikia ghafla ameanguka.
These are the people that you hear they just walk and they fall.
Mzigo aliobeba ndani sio ambao unaonekana usoni.
Because the burden they carry on the inside is unbearable.
Pray for her.
Muombe.
Jesus, Malibroski velebosatekedos.
Yesu.
Jadi mantelehuva. Lekroja valimonte lebratus. Keyatu. Matusa redi. Jesus. Jesus. Mungu anaponya moyo wako dadangu. Hallelujah.
The Lord is healing your heart, my sister.
I love you and you always be in my prayers.
Nakupenda. Utakuwa katika maombi ya kwangu.
Hallelujah. Umejaribu mpaka mwisho kuokoa hiki kitu, lakini I'm seeing a lot of kululu kalalas.
Naona shida shida nyingi sana.
A lot of kululu kalalas. This, I say this guy is heartless.
Shida nyingi sana. Huyu mtu hana moyo.
You see, naona umuhimu wa kuwa ibadani, eh?
Unaona? Do you see the importance of being in the service?
Natamka uponyaji wa nafsi yako iliyovunjika.
I speak the healing of your soul.
Tamka uponyaji wa moyo wako.
I speak the healing of your heart.
Natamka utulivu wa roho yako.
I speak the calmness of your spirit.
Amani ya Kristo ipitayo amani zote
Let the peace of God, which surpasses all pieces,
ikae kwenye enzi ya moyo wako.
let it be on the throne of your heart.
I want you to remember one thing,
Nataka ukumbuke kitu kimoja, ya kwamba you are in the right place.
that upo mahali sahihi. Upo kwenye madhabahu sahihi sana.
You are in the right altar.
Na nitakuwa mara zote kila ninapokukumbuka
And every time I remember about you,
ninamsihi Mungu akukumbuke zaidi.
I shall entreat the Lord to remember you.
Hallelujah. God bless you, my sister.
Mungu akubariki dada yangu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Natumaini mtu mmoja amebarikiwa.
Oh yes.
I hope somebody has been blessed.
Hallelujah. Natumaini mtu mmoja amebarikiwa.
I hope somebody has been blessed.
Amen.
Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja.
Chochote ambacho unakitamani kwa Mungu
Whatever you desire from the Lord
kimefungwa ndani ya mfumo.
has been encoded in a system.
Huu ndio mfumo.
This is the system.
This is the system.
Huu ndio mfumo.
There is a prophet in your life.
Kuna nabii katika maisha yako.
Save him.
Mtumikie yeye.
Receive him.
Mpokee yeye.
Honor him.
Mheshimu.
Love him.
Mpende.
Funguo nne imara sana kwa ajili ya kile ambacho unataka Mungu afanye kwako. Ni hizo.
Those are the four keys.
Hallelujah.
Amen.
I don't know how, lakini nasikia deni kwenye moyo wangu.
Sijui namna gani, but I feel indebted in my heart.
My sister.
Dada yangu,
Yes. Naona vitu vingi 2023.
I see so many things in 2023.
Vitu vingi 2023.
So many things in 2023.
Yes.
Simama tu. Vitu vingi sana.
So many things.
Ningekwambia define mwaka wa 2023 umejaa machozi mengi kuliko kicheko.
2023 is full of tears more than joy.
Kama si Bwana ambaye alikuja majira ya mwisho akakamata enzi ya moyo wako,
If it was not the Lord who came at the end times and captured the throne of your heart,
ulikuwa hujioni 2024.
Kabisa.
you were not seeing yourself in 2024.
Am I right?
Yes.
Niko sahihi?
Si ndio?
Ndio.
Nataka nikutie moyo.
I want to encourage you.
Wakati nataka kumaliza kushuka pale,
As I was finishing,
nilihisi deni ndani yangu, Mungu anataka kuzungumza na wewe.
I felt indebted in my spirit that the Lord wants to talk to you.
God loves you.
Mungu anakupenda.
Amen.
Sawa?
Ndio.
Anakupenda na anaelewa.
Amina.
God loves you and he understands.
Sawa?
Ndio.
Kwa sababu umeweza kusimama katika giza ambalo halikuwa rahisi kusimama naye hadi mwisho.
Ndio.
Because you have been able to stand in the darkness where it was not even easy to stand with him.
Sawa? Kuhusu huyu sio nabii, kuhusu huyu nafahamu alipewa nabii na baba yangu.
Yes.
Sawa?
About you, I know you are prophesied to by my father.
Lakini nakuambia kwa sababu wewe ndio unayemlea huyu.
But I'm telling you because you are the one who is raising this one.
Kwa hiyo kuna vita za huyu zitakuja kwako.
So there are battles of this boy will come to you.
Na zilikuja 2023.
Yes.
A lot of them.
Lord.
Si ndio?
Vita nyingi sana.
Zilikuwa zinakuchosha.
They were tiring you.
Kama si Bwana.
If not for the Lord.
So I love you, okay? God bless you. And God bless you.
Mungu akubariki.
I love you. My sister, God loves you.
Dada yangu, Mungu anakupenda.
Amen.
Mungu anakupenda sana, sawa?
The Lord loves you so much.
Amen.
Mungu anakupenda sana.
The Lord loves you so much.
Endelea naye.
Amen.
Continue with him.
Sawa?
Ndio.
He is a great rewarder.
Amen.
Yeye ni mtoa thawabu mkuu.
Sawa?
Sawa.
Sikia neno nililokuambia.
Ndio.
Listen to the word which I said.
Linalotoka kinywani mwa Bwana.
Ndio.
Utashuhudia pale mbele ya baba yako kiroho.
Amen.
You shall testify in front of your father.
Amen. God bless you.
Mungu akubariki.
God bless you. Somebody shout Jesus.
Mtu mmoja sema Yesu.
Jesus. Jesus.
Yesu.
I want you to confess this.
Nataka ukakiri hii.
Lord, no matter what I'm going through,
Bwana, haijalishi napitia kitu gani, kitu kimoja najua, wewe ndiye mtoa thawabu wangu mkuu.
one thing I know, you are my great rewarder. You are my exceeding great rewarder.
Wewe ndiye mtoa thawabu mkuu aliyepitiliza.
Pray for 1 minute.
Omba kwa dakika moja.
Pray for 1 minute.
Shadebara. Omba kwa dakika moja.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you for moving this place.
Asante kwa kutembea katika mahali hapa.
Thank you for your children in this house.
Asante kwa ajili ya watoto wako mahali hapa.
Thank you for the prophet of this house.
Asante kwa ajili ya nabii wa nyumba hii.
We are praying for the prophet of this house.
Tunamwombea nabii wa nyumba hii.
We are praying for ushers, for protocols, and everyone that is serving this house.
Tunaombea kila mtu anayetumikia katika hii nyumba.
God, may you manifest to them as a great rewarder.
Bwana, ukadhihirike kwao kama mtoa thawabu mkuu.
Shadow zelebratus velade lemo jade.
Ashatabarabasakate zelebrana makobrana koshka bala branklahidas.